Yes, bwana, niko na shabiki wa timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars, bwana maarufu kama Nyami. Bwana Nyami, Mpira umeutazama mwanzo mpaka mwisho?
Yes. Da, bwana, mpira nimeutazama mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli timu imecheza, wachezaji wamecheza, wamejitoa wanavyoweza wao. Mistake zilizotokea hizo ambazo zimetokea, wametufunga goli moja. Nafikiri ndo hali ya mchezo. Lakini kuna kitu cha kujifunza pia.
Kitu gani hicho Nyami wa Tanzania wanataka kusikia? Maana leo ni siku ya majonzi kwao, kwenye jana wametoka kufurahia, lakini leo imeingia, tunasema pombe imeingia wananzi.
Mimi nitoe tu ushauri kwa TFF, nitoe ushauri kwa serikali. Ifike kipindi tuache kucomplicate vitu vikuwa vingi. Yaani timu ya taifa sasa hivi kwa mimi, kwa muono wangu, haina haja kumchukua kocha kutoka nje kumlipa hela nyingi. Tuna makocha hapa wazawa kama yule Mkwasa, unaelewa? Tuna kocha hapa wazawa kama wakina Julio, unaelewa? Ifike kipindi tuwaamini wazawa, tuwape hii timu. Nafikiri kuna kitu tukajifunza, afu tutengeneze bajeti iliyokuwa nzuri. Tunatumia hela nyingi sana sasa hivi kwenye timu ya taifa, afu hakuna mafanikio yoyote ambayo yanayotokea. Wachezaji wanacheza, lakini uchezaji wao unaona kabisa wachezaji wanavyojituma kwenye vilabu na kwenye timu ya taifa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo imefika kipindi tusianze kumlaumu fulani kwa nini hajacheza, fulani kwa nini hajapangwa. Wachezaji hawajitoi, hawatugei yale matokeo tunayotaka sisi wa Tanzania kwenye timu yetu ya taifa. Na hii imenipelekea kwamba kuona kuna haja ya kupunguza bajeti kwenye timu hii ya taifa ili tubaki na loko, kuanzia benchi la ufundi zima liwe loko, ili tupunguze hii bajeti, labda nafikiri tunaweza tukapata kitu.
Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kupenda matokeo mazuri zaidi kuliko matokeo mabaya. Huu ni mpira, mpira matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, lakini vile vile kuna sare. Leo tumepoteza. Kwako wewe ukiwa kama shabiki wa Taifa Stars, umesuggest kwamba tubadilishe benchi la ufundi. Unafikiri sisi tunao uzalishaji mkubwa sana kiasi hichi cha kuweza kuirift timu yetu ya taifa, kuichukua sehemu ilipo na kuipeleka juu zaidi?
Mimi nizungumze kitu kimoja. Serikali na shirikisho wakae kwa pamoja. Unaelewa, nikimaanisha Wizara ya Michezo pamoja na shirikisho la TFF wakae kwa pamoja, waje na programu moja. Kwa sababu sasa hivi nchi yetu ina programu nyingi sana. Unakuta kuna vituo sijui vinajengwa Kigamboni, TFF, serikali nayo unakuta wana hili, wana hili. Lakini wakifocus sehemu moja tutapata krimu ya wachezaji wazuri sana. Kwa mfano mimi nataka nikwambie, hawa wachezaji wa nyuma wakina Matola, si wakina nani, wakina nani waliopita kwenye timu ya taifa na kwenye vilabu walifanya vitu vizuri zaidi. Mpira wetu sisi wa Tanzania hatuwezi kutengeneza facility ambazo zitatuwezesha kutengeneza, wanasema sijui shule za mipira, yani hizi wanaita nini sijui academy sijui nini, hatuwezi. Unaelewa? Kwa nini hatuwezi? Kwamba falsafa yetu na muongozo wetu sisi haujakaa huko. Muongozo wetu sisi tukitaka tuini kwenda tuwe tuna timu nzuri, tuwe tuna wachezaji wazuri, twende kwenye shule hizi, shule zinazoitwa sasa hivi shule za kata, shule za sekondari, shule za msingi, unaelewa? Kwenye shule, yani kwa mfano shule labda iko labda Temeke, shule ya msingi Temeke, sawa. Ndani ya shule kuwe kuna walimu wasiopungua 6, walimu wa michezo, unaelewa? Hii itaanza kutujenga turudi kule nyuma, unaelewa? Na hizi mechi za mashuleni ziwepo kama mwanzo kulikuwa kuna UMISETA, kuna MITASHUMTA, unaelewa? Irudi ile michezo mashuleni kule, sisi ndo tunaweza. Kwa sababu ngoja nikwambie kwa nini nasema irudi mashuleni. Mashuleni ni kuzuri kwa sababu gani? Shuleni mtoto anatoka nyumbani anakuja kusoma pale. Huyu mtoto ni wa maskini kabisa ambaye babake hawezi kumtafutia sehemu yote kwenda kucheza mpira. Ni mtoto wa loko kabisa, wali ya kawaida. Lakini shuleni wakiweka utaratibu kama ile ya nyuma kwamba shule ya msingi mtoto wa darasa la kwanza, au sio? Mtoto wa darasa la kwanza atacheza na mtoto wa darasa la pili. Kuna mwalimu pale anawafunza wale watoto kwamba Ijumaa, yani itengenezwe katika siku mbili au siku moja kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kwamba Ijumaa ni siku ya michezo. Yani mnaenda shuleni ni siku ya michezo. Wanavaa traki, wanavaa nini, ni siku ya michezo Ijumaa. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri sana. Hapa tutaanza kutengeneza kizazi kizuri sana cha mpira. Lakini hivi tunavyofanya sasa hivi kucomplicate vitu vingi, kwa kweli hatuwezi, hatujaegemea sehemu moja bado.
Uganda hawajawahi kuwa marafiki kwenye swala zima la mpira toka tumeanza kucheza nao. Tumewafunga mara kadhaa, lakini wao wametufunga sisi mara nyingi. Unadhani leo kipi kimepelekea Stars kupoteza pointi 3?
Mimi niseme tu kitu kimoja, Uganda anavyokuwa na jambo lake hapa hapa kwetu sisi anatufunga. Lakini Uganda anavyokuwa tayari ameshapata mafanikio, sisi tunamfungaga Uganda tayari ameshapata mafanikio. Kwamba tunahitaji kufuzu, lakini yeye mwenzetu ameshapita tayari kwenye mlengo wake, ameshatimiza. Sisi tunahitaji kufuzu, tunategemea kwamba tupate pointi 3, anatugea pointi. Unaelewa, tunafuzu. Lakini Uganda mwenyewe anataka jambo lake yeye kwenda. Umeangalia leo hapa.
Unaelewa? Dakika za lala salama Uganda wanakuja wanatufunga. Tumekosa kosa magoli mengi sana, tumecheza mizaa mingi sana. Kwa hiyo Uganda na sisi, yani Uganda mwenzetu katuacha. Ngoja nikwambie kitu kimoja nani ambacho ukifahamu. Uganda wanaanza kuwafundisha watoto sasa hivi kuanzia miaka 4, mtoto anafundishwa mpira. Unaelewa? Uganda sasa hivi hizi academy sisi tunaanza kuzijenga ambazo haziko rasmi sana kwetu. Uganda hizi academy ziko nyingi. Unaelewa? Nafikiri kuna clip unaona kwenye mitandao ile zinasambaa, wale watoto wanapigiwa mipira ya juu inawekwa ndoo pale, wanaambiwa wapige mpira wa juu mpaka waende wakafunge pale kwenye nani, waingize kwenye ndoo. Kwa hiyo wenzetu sasa hivi wako mbali, yani wametuacha kiufupi kimpira. Sisi bado tunajitafuta, hata tuelewi tuko wapi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naona tu ni swala dogo sana. TFF wakae na Wizara ya Michezo waje na kitu kimoja. Yaani shida Tanzania, watu wa mpira Tanzania wapo, hususani sisi mashabiki tunauelewa sana mpira. Shida wale waliokuwa pale juu wanahisi wao wanajua kila kitu. Yaani waliokuwa pale kuanzia wizarani, kuanzia wizarani, kuanzia shirikisho pale wanahisi wanajua, lakini kuna watu pia wanajua. Wapokee maoni ya watu, wakae wayafanyie kazi. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Kwani hii MITASHUMTA imeishia wapi? OMISETA imeishia wapi? Unaelewa? Kwa nini hawa walimu wa michezo, kwa nini wasiajiriwa mashuleni? Unaelewa? Wapo walimu wa michezo miaka ya nyuma walikuwepo. Mimi nakumbuka kipindi cha Mzee Mkapa anaingia madarakani, hizi shule hizi tunaita shule za kata zilikuwa inapelekwa mipira, vinapelekwa viatu. Kama unakumbuka vile viatu vya mbio ambavyo vilikuwa vina njumu ndogo ndogo huku, vilikuwa vinaletwa mashuleni, unaelewa? Kwenye mashule darasa la 7 na darasa la 6 Ijumaa juma ngapi wanacheza? Tunacheza, tunaenda, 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 tunacheza mpaka tunafika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, unaelewa? Lakini sasa hivi hamna mashindano, unaelewa? Hamna mashindano yoyote mashuleni, watoto wanaenda, wanaruka sarakasi tu. Ukienda ukipita mashuleni watoto hawana vipaji vyote. Zamani ukifika shule ya msingi utakuta uwanja wa mpira, uwanja wa kurusha tufe, wa kukimbizana, kurusha mishale, vitu. Lakini serikali hawakumbuki, tunaanza kujitafuta, tunakuja kuitana, twende tukajaze uwanja, tunakuja kujaza uwanja tunafungwa, tunakuja kujaza uwanja tunafungwa. Haisaidii, turudi kwenye ile msingi wetu wa mwanzo tulioanza.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, haswa wa Tanzania.
Mimi neno moja kwa Watanzania wenzangu, tusichoke, tutoe maoni pale unapopata fursa, toa maoni kwenye timu, tutoe maoni kwenye timu yetu ya Tanzania. Hii ndo timu yetu na hili ndo taifa letu. Hatuna sehemu ya kwenda, huwezi kumkana babako wala mamako. Kwa hiyo hii Tanzania ndo baba yetu, ndo mama yetu, huwezi kuikana. Tufungwe hata magoli 10 hata 20, ndo timu yetu. Hatuna jinsi. Ukipita huko utaambiwa bwana Mtanzania umefungwa, huwezi kujibadilisha mimi Mganda, kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa, wanasema maji hufuata mkondo, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, unapopata fursa, waishauri pale unapoona kuna kitu ambacho hakiko sawa, tushauri bodi na tuishauri TFF, tushauri wizara, labda wanaweza wakatusikia na wao naye wasifunge sana masikio. Ila kingine mimi niongezee kwa mashabiki wa Taifa Stars, tuje uwanjani kuisupport timu yetu. Hii ndio timu yetu, hatuna jinsi.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.